Kama ndo kwanza unaitembelea OnPointMedia, nikukumbushe kubofya neno lililoandikwa subscribe likifuatiwa na mshale ulioangalia chini, chagua all ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, michezo, burudani na hata siasa. Hapa ni mahala pake. Tunayo hii. Mbunge Lydia Thorpe wa Australia ametolewa nje ya bunge la nchi hiyo baada ya kupiga kelele na kumfokea mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu alipotembelea bunge hilo jana Jumatatu. Thorpe alisindikizwa nje na walinzi baada ya kupiga kelele akisema, hatumtambui mfalme huyo kama mfalme wetu, na kwamba serikali ya kifalme ya wakoloni wa Uingereza imechukua ardhi na mifupa ya wenyeji wa nchi hiyo. Ulifanya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wetu, utupe ulichotuibia, mifupa yetu, mafuvu yetu, watoto wetu, watu wetu, uliharibu ardhi yetu. Hapa alisikika mbunge Thorpe akizungumza na alipiga kelele na kudai kuwa hakuna mkataba uliowahi kufikiwa kati ya wakoloni wa Uingereza na wenyeji wa Australia. Tukio hili limetokea wakati vuguvugu la Jamhuri ya Austria ikiwa limeshika kasi, ikitaka Austria kufuta uhusiano wake wa kikatiba na Uingereza, ambapo waliandika barua wakitaka kujitenga na uongozi wa kifalme wa Uingereza. Raia wa Australia waliamua katika kura ya maoni ya mwaka 1999 kumbakisha Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa nchi hiyo, jambo ambalo limekuwa likipingwa katika siku za hivi karibuni na baadhi ya viongozi ambao wametaka Australia ijitenge na isiwe tena chini ya uongozi wa kifalme. Zingine kama hizi upande wa global hazipatikani sehemu nyingine yoyote, zinapatikana hapa OnPointMedia. Nikukumbushe kubofya alama ya subscribe kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zote mpya. Naitwa Tino, until next time, bye bye.